Mengi kwake tafadhali. Tayari kwenye lango kuu ameshakusimama. DJ, twende kazi. Wapi vigelegele? Wapi vigelegele kwake tafadhali?
Walizoea kuhangaika, tena mioyo yao ikavunjika.
Wewe.
Walifurahi kusikia umealikwa,
Wapi vigelegele kwake tafadhali?
hautoinuka kama
Sakate utepe hapo, alafu mambo yakae nusuano. Namna ile taratibu, inua juu namna ile. Halafu kuna mama mmoja anayekupenda sana, tupigie gelegele, msikilize. Wow. Halafu twende chini taratibu namna ile, taratibu. Siku yako dada, usiwe na pressure, twende taratibu taratibu kunako utepe namna ile, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Makofi na vigelegele kwake tafadhali. Wapi vigelegele vingine kwake? Safi sana. Tuende safari iendelee kunako stage yetu. Wapi vigelegele?
Peke yako Mungu unastahili. Mbingu ziiname mbele yako, jua liiname mbele zako. Ni nani aliye kama wewe? Hakuna jinsi nani kama wewe.
Aha. Aha.
Nakuomba kuanzia leo, kupitia uaminifu wako uliouonyesha tangiapo uwe pamoja nami katika maisha yako nilipokuzaa, uvumilivu uliouonyesha, mapito mengi umeyaonyesha mpaka leo umevumilia. Ninakuomba kitu kimoja cha msingi katika maisha yako ya ndoa, ukajenge msingi mkubwa wa ndoa yako, ukawaheshimu wazazi wa pande zote mbili za familia zenu. Ulioutenda ukiendelea nao, ninaamini ya kwamba utatengeneza mji unaofaa, unaopendeza, ulio na mapenzi ya Mungu.
Nisikie makofi mengine mengi mengi kwake tafadhali. Haleluya. Dada yetu naamini amepata iliyo sehemu yake. Kama umepokea mpungie namna ile. Hebu tupigie makofi dada yetu, naona yuko makini sana kudaka point. Safi sana. Wakati huo niombe Brighters pamoja na bibi harusi mtarajiwa wote mtasimama, alafu tunaelekea kunako keki tukafanye yaliyo ya kwetu. DJ, twende kazi.
Uso wake Yesu aliye sura yake Mungu umeingia kwangu, mimi nang'ara. Nuru ya Injili, utukufu wake Kristo umeingia kwangu.
Safi sana. Safi sana. Kamata DJ.
Bariki keki hii bibi harusi mtarajiwa anaenda kuikata kwa ajili ya siku yake ya leo ya kuagwa, katika jina la Yesu Kristo. Ufalme wako utawale mahali hapa na ukatufunike kwa utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Bibi harusi, kila kinachofanyika humu ndani ni fundisho. Wanaume tuko namna hii. Miezi mitatu ya kwanza tutakuwa tunakaa kiti kimoja na karibu kabisa hapa. Baada ya miezi mingapi inayofuata unakuwa unatangulia kanisani, yeye anakuja baadaye. Sasa hakikisha umwache nyumbani. Hakikisha ukae mbali naye, unaona eh? Dunia ishaharibika, shauri yako sasa. Makofi na vigelegele kwake. Wakati huo ninaomba kamata kisu, umekwisha kuombewa. Kamata kisu. Taratibu namna ile, inua juu. Ndugu wananchi, naona wanakuangalia kwa makini sana, hususan baba yako, kile unachokifanya naona yuko makini sana, hataki kupoteza hata point moja. Vizuri sana baba, tukupigie makofi. Taratibu, naomba shusha hiyo kisu. Twende twende twende. Mama mmoja ameshajiandaa, usiwe na wasiwasi, apiga gelegele.
Wapi yule mama aliandaa gelegele vizuri? Twende kazi. Asante sana. Safi sana. Sana DJ, muziki uwe chini kidogo. Alafu ninaomba bibi harusi mtarajiwa utaanza kufanya mazoezi ya kulisha. Naomba utamlisha best lady wako siku ya leo namna hiyo. Wow. Wapi vigelegele kwake tafadhali? Safi sana best lady, na wewe fanyage heshima. Wapi makofi na vigelegele kwake namna hiyo? Naomba nimlete mama Mzachema kwa niaba ya mama wote humu ndani. Mama Mzachema atasimama mahali alipo, alafu atakuja hapa mbele. Wanawake wote nisikie vigelegele humu ndani mkimpigia mama Mzachema. Mama, ninaomba uje hapa mbele, binti yako akufanyie heshima kwa kile ambacho umemtendea. Na ile mchagulie ni kubwa kuliko yote mama yako. Amefanya kazi kubwa sana eti. Yaani singekuwa fimbo zake usingekuwa hivyo ulivyo leo. Makofi na vigelegele. Wow. Asante sana mama, na yeye angalau ukumbushie. Mama na yeye zamu yake sasa. Wow, mama bado anakumbuka. Makofi na vigelegele kwake. Makofi na vigelegele wakati mama anarudi kunako nafasi yake. Best lady number. Kamata DJ. Kamata DJ. Naomba nipate dada mmoja ambaye Bwana amekwisha kusema na yeye kwamba hivi karibuni atafanya hivi alivyofanya huyu dada. I say, hebu geukia huko mbele kwanza wananchi wakuone. Wow, makofi na vigelegele kwa huyu dada. Tunataka wamama wajasiri eti eh? Sawa eh? Kwanza kitu cha kwanza, mume wako ana bahati sana yule anayekuja. Kwanza Mungu amekupa shape nzuri sana. Hebu tumpigie makofi. Sasa mkaka mwingine anaweza kusema walishaniwahi. Yeye umeshapitwa, yeye amewahi. Lakini Mungu amekujalia urefu kwenda chini hadi la. Ah, safi sana. Bibi harusi mtarajiwa huyu amesema baada ya wewe anafuatia yeye. Sasa hebu msindikize, mpe. Wow. Wapi vigelegele kwake tafadhali? Shida wanaume aga tuna wivu. Ndio tatizo letu wanaume. Kuna mwanaume ndani bana anategemea kufanya hivi kama wanavyofanya hivi karibuni. Hebu simama tukuone. Nimeona mikono kama sita inapunga punga hewani. Simama tukuone. Ah, wanaume. Amagoma. Ah, ukiona hivyo jua hana uhakika na kile anachotaka kukifanya. Wakati wana mama Matron tengeneza keki chache kwa ajili ya wazazi, upande wa bibi harusi mtarajiwa na upande wa bwana harusi mtarajiwa. Ulikuwa umesimama au umeahirisha? Akuteni mnamtia moyo, inawezekana mambo hayajakaa vizuri. Matron wetu anaweka mambo vizuri. Wazazi wajiandae. Safi sana. Hebu tupigie makofi matroni wetu jamani. Anafanya kazi nzuri sana. Taratibu namna ile anaweka mambo vizuri. Safi sana namna ile. Wazazi wa bibi harusi mtarajiwa, bwana harusi mtarajiwa, naomba nisikie vigelegele kwenu. Namna ile anakabidhi. Anapokea namna ile, makofi na vigelegele. Goti mpaka chini. Ninaamini halina expire date hilo. Safi sana. Safari iendelee kukanako wazazi upande wa bibi harusi mtarajiwa.
Hapa nilipo mimi
Aha.
ni kwa neema ya Mungu,
Hiyo ni safari kuelekea wazazi wa bibi harusi mtarajiwa.
Okay. Wow. DJ kamata. Dada, Bwana Yesu asifiwe. Hongera, umependeza. Kazi ya nani, mzee au umejipendezesha mwenyewe? Unamaanisha umeolewa au hujaolewa? Okay, wakaka wote mikono juu. Fanya kubonyeza nyota, atakuwa wa kwako. Tufungulie champagne yetu hii. DJ, twende kazi, mlete. Wapi vigelegele kwake? Twende mdada, twende. Aha. Wapi vigelegele kwake? Twende, twende, twende. Aya, ya, DJ kamata, DJ kamata. Safi sana. Unajua ndio maana ukaitwa wewe msaidizi, sivyo eh? Acha tukutafutie mwingine amalizie, sawa? Ewa. Makofi na vigelegele kwake. Jamani, tunashirikiana hapa duniani eti eh? Aje mkaka amalizie. Yule mkaka yuko wapi mwingine? Nimemwona Mr. Mng'ongo, yuko wapi mdada? Ameenda wapi? Eh? Ah, aje huku mbele. Mbio nyingi, kimbia. Ehe, twende kazi. Njoo malizia hii show. Makofi na vigelegele kwake. Wapi vigelegele kwake? Aha. Hosea. Hosea ameenda wapi mda? Aha. Njoo malizia hii show Hosea. Kazi kweli kweli. Tuende kazi Blighters. Nani nani hajamalizie? Aha. Aha. Tuwapigie vigelegele.
Wapi baba MC? Tupe mambo. Tumuone wapi MC? Tupe mambo ya kufungua champagne hiyo. Baba, sogea mbali, sogea mbali, sogea mbali. Ni hatari baba. Makofi na vigelegele kwa MC wetu jamani.
Popo. Jamani, pigia hata vigelegele. Hii show sio ndogo jamani. Nimeomba po tuainishe tu hili zoezi. Tuendelee ama tusiendelee? DJ nitie moyo basi angalau twende twende.
Makofi na vigelegele kwake tafadhali. Okay, ninaomba mrudi kule kunako nafasi ya juu. DJ apeleke maharusi wangu mtarajiwa pale juu. Alafu mgeukie mwenzako, mwangalie, mwambie sio shughuli ndogo. Mwangalie basi, mwambie sio shughuli ndogo ile eti. Naomba tusogee huku juu. Kama una soda yako mkononi naomba ikamate. Tuenda kwenye kipindi cha Cheers. Wazazi wa kiroho, wazazi upande wa bwana harusi mtarajiwa na wengine wote tufuatie hapo.
Mwendo, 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 mwendo mwenzenu, ninakaza mwendo nifike mbinguni kwa Baba, lakini ninashangaa
Wageni waalikwa wote tusimame. Tuondoke cheers. Mdomo wa cheers, ruksa kucheza, ruksa kufurahi.
mafanikio naongea, cheo changu kanisani mnakisema vibaya, na mali za mikeka kwa kunisengenya. Vigezo, vigezo za nini mwenzenu? Vigezo, vigezo za nini maishani mwangu? Tafadhali usinipunguzie mwendo mwenzenu, ninataka kumwona Yesu.
Wapi vigelegele?
Mimi sipunguzi mwendo,
Ruksa kucheza, ruksa kufurahi.
kumtafuta Bwana, ninajua ninakokwenda kuna baraka.
Wamama vigelegele.
Sio kila mwema, sio kila king'aacho ni dhahabu.
Ruksa kucheza, ruksa kufurahi.
Wengine nao wanafiki tu, kazi yao kwani kutwa ni majungu tu. Kula nao kumbe maadui, cheka nao kumbe maadui, wananena mabaya juu yako mama, wananena mabaya juu yako baba. Hautajenga, utaishia kupanga, hautapata kazi
Wapi vigelegele?
hauolewi.
Aha.
Tuliona Yesu hatutishwi na maneno, tunasonga mbele, tunasonga mbele. Tuliona Yesu hatutishwi na maneno, tunasonga mbele, tunasonga mbele.
Wapi kelele? Aha. Wamama vigelegele. Aha. Nisikie shangwe, nisikie shangwe. Wageni waalikwa, nisikie vigelegele. Aha. Ruksa kucheza, ruksa kufurahi. Wazazi nisikie vigelegele. DJ kamata, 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 kamata. Sherehe safi sio safi? Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Sasa tuendelee, nishaga kaaga mimi nafanyaje sasa? Kwa mfano, Dada Rachel atuonyeshe surprise yake ni ipi? Atuambie nani ni nani, sawa eh? Tokea mwanzo tunaserebuka yuko peke yake. Sasa tuambie nani alimwambia.
Yule ambaye alikutana, hatujui alikutania wapi, watatuambia leo nini ilikuwa ni nini. Anaenda kumtafuta yule ambaye ndiye. Taratibu namna hiyo. Anaenda kumtafuta nani, ni nani ambaye amemtafuta vya kutosha. Taratibu. Kameramani, naomba mumulikie vizuri. Taratibu namna hiyo anatafutwa. Taratibu namna hiyo anatafutwa. Kwa jaja. Aha, DJ. Kamata DJ. Bibi harusi, fanya tutuwahi, watu wanajaa. Nimeshampata huyu hapa, naomba usimame. Nimekusaidia kuangalia. Simama mheshimiwa uende. Unatuchelewesha hapa. Bibi harusi ndio yeye? Ha. Wewe sio mfasha tena draft, si ndio huyu? Mheshimiwa. Mbele ya hadhara anafanana. Haya bwana, jitafutiage mwenyewe. Twende kazi DJ. Naomba kwenye maombi ya kufunga usosomo.
Kiri na watu kwamba Yesu ni Bwana, mfalme wa maisha yangu, Mwokozi wa roho yangu mpenzi.
Naomba rohoni ya usosomo. DJ kamata. Wapi makofi na vigelegele kwa ambaye ndiye? Wamama nisikie vigelegele kwake. Wow. Wanafanana wafanani? Wapi vigelegele kwake? Twende kazi DJ, kuna kwa stage.
Lakini sikukata.
Karibuni kunako nafasi yenu hapa. Wanapendeza wapendezi. Halafu kama vile wanafanana. Umeona eh? Safi sana. Hebu tuwapigie vigelegele vingine. Nini ambacho kilifanya moyo wako uache kusukuma damu kusukume Robert? Wow, wamama tupigie makofi jamani. Yaani Robert anaongea kwa positive. Nilimpenda. Asante sana DJ. Mheshimiwa, Bwana Yesu asifiwe. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Oh my God. Nafikiri sauti ndio ilimtengua dada Rachel eti. Okay. Ndio huyu hujamchagua? Kweli? Yaani jinsi alivyotulia leo utafikiri anaenda kupokea sakramenti. Makofi na vigelegele kwao, wanapendeza kweli kweli. Safi sana. Mheshimiwa, karibu keti hapo, bibi harusi akufanyie miujiza hapo. Wamama sana. Taratibu Safi.
Pokea naahidi kukupenda wewe tu siku zote za maisha yetu.
DJ kamata. Wamama vigelegele kwake tafadhali. Ah, DJ kamata. Wapi vigelegele vingi vingi kwake tafadhali. Yaani mheshimiwa, mapigo ya moyo yalikuwa yanaenda spidi kiasi kwamba haamini kinachotokea. Acha nikupe ofa nyingine, mshike mkono. Ehe, wow. Wewe unapita na kapu kidogo. Ewa. Wapi makofi kwake tafadhali? Asante sana DJ. Bibi harusi mshike mkono. Mwinue taratibu. Luksa kutoka kwa MC Muhagi, mwambie asante. Wow. Makofi na vigelegele kwake tafadhali. DJ kamata. Kamata DJ. Hawa ni wazazi na ninavyoona wawezekana wamekuja na kiwanja hawa. Karibuni.
Vitu kwa mtoto Lecho, kwa sababu alishamaliza chuo cha ushoni. Sifa ya kwanza, yeye ni mshoni. Wanaita ni la kushona na kutalizi na kuovaloki, sijui na kufanya nini, hapo hapo kila kitu. Hiki kifaa kina thamani si chini ya 450,000.
Makofi na vigelegele kwao.
Toke na tuvijiko utu unatwala utu. Tusufuria tote tukaseti kamoja kuanzia mpaka mwanzo mpaka mwisho. Pole pole. Vile vile binti yetu na watoto wangu nimechukua gharama kubwa kuandalia uwanja wa kazi ili wacheze mpira sawasawa, wapate magoli mazuri mawili mawili kila kunapokucha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atawabariki, watakuwa wanapiga wanazalisha magoli mangapi? Mawili mawili.
Umetisha.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu na yeye tulipiga goli wakatoka wawili.
Umetisha mzee.
Tulipiga goli wakatoka wawili. Niombe na hawa wasindikize kidogo, halafu nitamalizia pale mwishoni.
Wapi vijana wa Shalom vigelegele?
Wapi makofi kwao DJ wapeleke wapeleke. Aha. Tuwapigie makofi wadada walete zawadi yao. DJ kamata, DJ kamata. Wow. Naomba tuwapigie makofi mengi mengi wadada wa Shalom. Jamani mabachela, mwende kwa nani wakati Shalom kuna wadada wazuri wazuri kama hawa? Makofi na vigelegele kwao tafadhali. Dada zote punga mkono juu namna ile. Kuna watu tayari maono wameshaanza kuona maono humu ndani sasa. Jiandae, application zinaanza kuwa nyingi nyingi. Okay, naomba mtu mwambie mmeleta zawadi gani kwa mdada wetu. Nani ni nani mwenyekiti wao? Nani mwenyekiti? Mmeshaweka? Ha. Mbona mimi sijaona sasa? Ah, angalia sasa bahasha ya watu wengine. Ah. Sije nifungue, nasikia leo anasita kuifungua. Kwanza mnakimbia. Eh? Hebu tupigie makofi wa dada, zimefanya kazi nzuri, hongereni.
Nikae nyumbani mwake siku zote za maisha yangu.
Safi sana.
Manake nitapate elimu, Mungu akakutende nini we? Mwambie, mwambie, mwambie,
Zawadi yeneye alesengiye wa bwana harusi mtarajiwa, sengiye wa shangazi yake na bibi harusi mtarajiwa. Naomba nikabidhi hii zawadi ya mwinga wangu, mimi ni shangazi yake na bwana harusi mtarajiwa. Naomba upokee zawadi.
Asante sana kwa kunikabidhi, lakini kabla sijapokea hiyo zawadi, mimi ninaomba kwanza itangulie nauli kabla ya huo mzigo.
Bila shaka atanisaidia MC. Nauli nimeitanguliza, nauli imeshatangulia zamani, imetangulia nauli, mimi nilikuwa nyuma.